Hello, good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi. Na once more, my people, nataka niwashukuru kwa ile support mnayonipea. Kwa kufanya hivyo mnanifanya natembea vizuri na ninaendelea vizuri. So today I am back in Malava. Malava is in the outskirts of Kakamega. Hii ni Kakamega County ambapo nilikuwa nafanya ile kazi ya a little renovation na roofing. So hii kazi imefikia hata stage where nataka niwaonyeshe na niwaeleze the reason why you need Ken at your site. So this job nilianza nikagonga mbao, nikaweka fascia board na my team na nikaanza kuweka mabati. So I've been here mi mwenyewe nime land on this site. I've been here for the last 13 days. Hata unaona niko shagi. I've been here for the last 13 days just doing this job. Mimi mwenyewe nalala kwa site, nakaa mahali kazi iko na make sure kazi inatendeka vile inavyofaa. Mimi mwenyewe ni fundi, ninafanya kazi na mkono wangu. I know ukiniambia mahali kuna msumari natoa maji, I can tell why. So nataka niwapeleke niwaonyeshe vile hii kazi imetendeka na najua ni ya kufurahia. So this was a three bedroom house ambayo it was a three bedroom house where we had a little, just a little renovations na and we started building, doing the roofing. So the roofing, I've done it. When I came, I said, now I have done what I said. This house nimejaribu kuirembesha kidogo, kuiongeza recipe kidogo na nikaitengeneza. Hii ndio vile client alitaka. As I usually say, me I build whatever you want. Najenga vile wewe unataka because kuna madoido zingine ziko kwa nyumba but they come with an extra cost. So if you are capable, wewe usiogope kunieleza, niambie Ken, nataka hivi, mimi naye nitakwambia fanya hivi upate hiyo kitu. Just look at this house. Look at the fascia board. It's very very amazing, very nice. Nimeitengeneza vizuri, nimeipea look, nimeipea sura. I think kama hapa kwa wale mnakuja kwa comment, nataka mrate out of 100 nimepata ngapi? Because this house nimeipea that height. Wewe ukiwa unaona hii video, you might think that hii nyumba iko somehow fupi, but this house is very stiff. Kutokana na hiyo muda ambao nimekuwa kwa hii industry, I know which height is best for your house and which height is best roof pitch. I'm talking of roof pitch. Which pitch height is best for your house and for best for the mabati which you are using. So ukiangalia hapa, this is the gable. Gable is a roofing design kama hii ya veranda ambayo huwa inakuwa hivi somehow open. Nimeitengeneza nikaipea maridadi na nikaiwekea fascia board. After kuiwekea fascia board na ikaiongeza zile steps ikakuwa extra nice. Alafu nikaiwekea kitu inaitwa flashing. Hii iko kando hii. Hii ya nyeusi inaitwa flashing, kwa jina ingine tunaita badge box. Hii inaleta protection pale juu. Kuna nyumba zingine mabati huwa zinang'ooka kwa fascia board. So wakati upepo inavuma unasikia zinatoa sauti. Hiyo yote ni technology ilikuja kwamba how can we stop that? Because hapo nje ndo mahali mabati imeishia na kuna mvua. So upepo ikisukuma, that's why I usually say fascia board acts as windbreaker. Wakati upepo inajaribu kushake hiyo mabati, hizi msumari za huku mwisho huwa zinatoa toka, and in most cases, in most house, najua nyinyi viewers, hiki tunaongea, you have experience of it, inashinda ikipiga kelele. Now kuwe na upepo usiku na hauna ceiling, utakuwa unasikia tu mabati zinapiga kelele. So that's the work of this flashing or badge box. So hii ndio kitu nilikuwa nafanya. So just look at the fascia board, look at the house. The house is amazing, iko nice. As I usually say, the rain is my interviewer. Luckily enough imenyesha kama bado niko hapa site, na nilikuwa navumilia tu kwamba nifanye hii kazi iishe so that I give you a full detailed video of this house as I give you back the house tour, though najua ndani kutakuwa na giza giza kidogo kwa sababu mvua imenyesha, kuna kitu inaitwa ukungu. So this is how it is. Look at the what we call roll tops. Roll tops ndio hizi ridges. Look at the roll tops.
Tumezitengeneza very nice, tumeziweka za kutamanika. As I had said earlier, nataka hii nyumba, this roof to colonize all houses here, zikuwe ni koloni za hii, ikuwe mtu akiangalia hii ndio inampea reference na hii ndio iwe talk of the area, and I think I've done. So this is the fascia board, look at it. The house is amazing, iko sawa. Whatever, whoever needs such a like, wewe niite, mimi Ken tafika. If you need, uko na nyumba iliisha, hata nilikujengea and you are thinking, "Ken, hapo umeni challenge, I need that fascia board," you reach out on me. Na kama nilikufanyia quotation hatujajenga and you are planning to call Ken sometimes hakuja kujengee na umependezwa na kitu kwa hii, any changes unaona, just reach out and tell me, "Ken, I need this, this, this," na nitakuambia what to do so that we can achieve that dream. So for the quotation of this house, this house it has costed, though haya mabati yalikuwa ni customized, so customized zingine zinakuja 4.5 meter, 3.2 meter, 3.5, kuna mpaka 1.5 meter nilikuwa nimewaonyesha, na kulikuwa mpaka na 0.5 meter. Hizo zote zilikuwa ni customized. Mabati ya MRM huwa ni very wide, they are somehow wide compared to other companies. So mabati ya MRM huwa yanaenda mabati machache. So when I give you the quotation, make sure we discuss also which company do you want to buy the mabati from, because recently we've been building using Kidani, na pia kuna hizo site zingine mbili nilijenga nikitumia Panda Mabati. So those are small sizes, na mimi ningewa challenge wote according to the best version of this mabati, ile uzuri nimeona kwa hii nyumba, mimi kitu ningewa challenge, if you have the ability, just buy MRM, just go for MRM, though itakuwa cost kidogo. Na pia I said after the budget was read mwezi wa sita, the government, kwa sababu wanafanya hii kitu ya affordable housing, they reduced the tax on building consignments. Na as you know, these sheets of mabati huwa zinakuwa imported, so the tax was reduced. Vile tax ilirudishwa chini, MRM pia ilirudisha bei ya mabati yake chini. So 1 meter right now of MRM is retailing at 970 shillings, all the way from 1130, because hii mabati ilikuwa tunainua ya a 3 meter piece was going at 3900 in Kisumu, but now it's going at 2970, then you get this one. So vile hiyo tax ilitolewa, I can challenge all of you, we go for MRM for you to get the better result. Mimi sina ukoo na MRM, I'm just talking of MRM because of the quality. Wakati MRM italeta hiyo mabati, sitaenda nayo kwangu, nitaiweka kwa nyumba yako. So I'm telling you, if you are capable, na kama unaweza, na kama hauna uwezo lakini unaweza vumilia kidogo, you can go to MRM, you make a deposit, alafu urudie uchukue wengine. By the way, niwaambie kitu, when we buy at those other companies, hata huwa tunapewa ka commission, nakwambia Ken, because tumejuana it's a long time, naambiwa, "Ken, ule client uliforward alichukua material," wanakutumia 2,000, unaambiwa kunywa chai. But this MRM hatupewi hata chochote, but I just love MRM because of the quality, the quality you will get, sababu wewe ukipata nyumba mzuri, si pia mimi najivunia. Naelewa gharama ya hizo, haina haja ununue vitu na zikwame na yani uanze kurudi soko mapema. So this is what it is. Just look at that fascia board, na vile huwa nasema nyumba ikiwa na kona kona inakuwa maridadi. Just look at those corners, how they have. Unaona vile zimetokezea kule juu, kofia nazo tumeweka, bati imelala. This is what we mean, what we call quality work. So for the quotation of this house tulitumia 4 by 2, 2500, that 2500, na nilisema material bei inategemea na mahali penye uko. That 2500 is costing, let's talk about Western prices like Kisumu, Kakamega, Kitale, Busia.
Maybe some parts of Rift Valley like Eldoret na Nairobi pia. Nairobi bei huwa ziko mbao ya bei huwa iko ghali somehow kidogo na Mombasa. So let's just talk of the Great Western. Hii imeshika Nyanza huko Homa Bay mpaka Migori na huku kwingine Rift Valley, Kitale, Bungoma na Busia. Huko ukinunua 4x2 2500 feet utazipata at an average, if it will be blue gum, an average price of 80,000. That is 2500 feet. Ukichukua 3x2 tumechukua 1500 feet ambapo utazipata at an average price of 30,000, 35,000. So 35 plus 80, that is 115. Let's put it on the highest of 120. 2 by 2, we've used 2200. 2200, but this one was cypress. So ukienda kununua 2 by 2 ya cypress utauziwa, kama utauziwa vizuri, utafanyiwa na 25 or 30. Yeah, for the Kisumu price it is 25. So 25 times 2200, that is around 60,000. So 60 plus 120, timber peke yake inakula 180,000 kama wewe hauna miti ya kwako. That's why I say ukiwa na miti you are on the saving side. Hiyo mabati ya hii nyumba nilikuwa nasema mabati, but this one we used customized, so iko hapo. If it were me to do the quotation when doing the pieces of mabati, kwa mfano nikikwambia 100 pieces za 3 meter, then we multiply 100 times 3, then it becomes 300 meters. So a house inaenda na the meters zenye zinaenda kwa hiyo nyumba. Hii nyumba ingechukua 80 pieces za 3 meter na 30 pieces za 2 meter. So it is 2 meter times 30, which is 60, na 80 times 30, which is 24 times 3, which is 240. So 240 plus 60, this is 310 meters zimeenda kwa hii nyumba. So at a meter retailing at 970, let's put it at 1000 on the highest. Hii nyumba mabati yake inakula 310. Hiyo ni mabati. We used 23 pieces of valley caps. Valley caps moja ina retail, let's put it on a thousand, which is 23,000. So ile ilikuwa 180, hii imekuwa 23 na hii imekuwa 310. So 23 kwa ile 180 ni 200, 310 inaingia 510. We used 40 ridges. Let's put it on 1,000, 40 ridges, it is 40,000. That is 300, 550,000. We used 10 barge board or the flashing hii ambayo iko kwa hii gable hii, hii imeshika hapa kando hii, hiyo ndio flashing or barge board. Hiyo imechukua 10 na 10 pia ni 10,000. That is 560,000. We again used roofing nails 35 kgs, ambapo hiyo inaingia 35 times 250, that's around 10,000. Alafu we have 3,500 for rubber washers. Alafu we have another about 90, I talked of 97 kgs of assorted or ordinary nails, hizo ambazo zinachukua karibu 20,000. So kwa ufupi, hii nyumba imechukua 600,000 za material. Hiyo ni average. This roofing will cost you 600,000 material cost, because fascia board we used 300 feet of 8 by 1, na hii ya kuleta madoido it was another 150. As you know, 8 by 1 it will cost you around, if it is cypress it will cost you 100 shillings, but this one was pine. So let's say 450 times 100, that is 45,000. So average, this house hata nilikuwa nakuweka 600, it will cost you 700 in material. 700,000 in material to do the roofing of this work. So ukiona vyang'aa jua vyaelea, be prepared. So whoever needs this house, but now once you have done it, you have finished mambo ya roofing, wewe uko na nyumba and it is here nice and it is very much classic. So this is the talk of the area right now. So hii ukiwa hivyo utapata, because lazima tuweke kitu ingine tunaita miscellaneous, alafu pia kuna labor ya Ken. Hiyo pesa yote ukiongeza inaingia at 800. So I think the best language ya kutumia ukitaka kufanya hii paa, ukitaka kupaua hii paa, ndugu yangu, wewe weka mahali mita, because like this house we had some renovation, tulinunua simiti na mchanga hii tulitumia, kuna kokoto hii tulitumia, hiyo yote ni pesa. For you to finish the roofing of this house well, we will need to have 1 meter somewhere, kawe kamelala kametulia. So I think I'll give you the house tour of this house tuweze kuiona once more vile iko na vile ilikuwa now that tushaeka roofing. So this house, this was the entrance. Ukitoka kwa gate, it has an entrance pale kwa stairs, kwa sababu imekaa muda kidogo. As I usually say, you should build in phases. This is the other phase iliisha, now the roofing phase is done. When you look at the stairs part, unaona pale kuna majani majani, it means imekaa. This one is the carport or the what tunaita garage. So let's try and see how it's look after the roofing is done. So this is the carport, but this is not the main entrance. Kwa hivyo nitarudi nje. Hapa ni carport, ukiingia wewe unapaki hapa mnyama yako. Sitaki kusema kama ni German machine ama ni Japan made, mimi sisemi sababu sijui, sijafika hapo. Nikifika tajua mambo ya magari. So unarudi hapa kwa stairs, hapa ndio sisi tunaingia while driving our Bata made machine. Eh? Unaingia hapa, you park your Bata made machine here, yaani viatu hapa kwa veranda unazieka, and now you enter ile kitu inaitwa kudonjo maber. You enter. Now when you enter you are inside the house. Hizi mbao hizi tutazitoa. So when you enter uko ndani, na hii ndio lounge. Lounge ilikuwa sunken, na because the roof was delayed kwa sababu ya kutafuta funds, ndio unaona huku chini kwa mawe kuko hivi, sababu hii lounge ilikuwa sunken, hainge drain maji, iko sunken. Mahali haiko sunken huwa unachimba kashimo kando kwa ukuta, maji ya mvua inatokea. Sasa hii ilikuwa sunken na hiyo maji ya mvua ilikuwa inabaki hapa. Now the other part kulikuwa na dining. Hii dining imeshikana na ile mlango ya kutoka pale kwa carport. Hii ni dining. Though ni jioni kuna kagiza kidogo, alafu huku kuna another corridor. I think kama haitaonekana vizuri itakuwa story of another day. It is hakuko sawa. I think nafaa nikikuonyesha kitu. I think iko sawa, tutaiona. So ukitoka pale kwa dining, hapa kuna two entrance. Hii ukiwa kwa, wacha nirudi nyuma, ukiwa kwa lounge kuna two entrance. Hii ya kuenda kwa dining na hii ya kuingia kwa corridor ile inaenda kugawa mabedroom. Hii ya kuenda kwa dining utapata pale kuna ka dining ka counter, concrete counter ambayo pale imeshikana na kitchen. Hiyo dining kwa kitchen inakuwa somehow like open kitchen pale. Mi naingilia huku, hapa utapata kuna hiyo kitchen ambayo ilikuwa imeshikanishwa na certain pantry here which we demolished kwa sababu ukuta ilikuwa na shida na pia kitchen ilikuwa ndogo. Zimeshikana na ile back porch ambayo pia tulikuwa tunaifanyia marekebisho. Ndio hii tumeirekebisha tukafanya roofing. Sasa itakuwa kubomoa miti after imekauka. So huku ukirudi kwa hii tunaita corridor, this is good na huwa inasaidia kuseparate ma rooms. Ukiingia on your right kulikuwa na one of the bedroom here ambayo nilisema hii ni ya wageni, inakuwa karibu na hizi rooms zingine, ina measure 10 by 8 na pia iko na its own window na ni kubwa na iko na sehemu ya wardrobe ilishatengenezwa, mahali pa kuweka manguo ilitengenezwa, iko sawa. So the main purpose here, wacha tuangalie roofing. Hii huku ni juu. This is what the roof, this is what we were doing. Though ni jioni kuna giza kidogo, this is what we were doing, na huko juu kuko sawa. Mvua imenyesha nikiwa hapa na nimeprove kuko sawa. There is nothing right Like drizzles zenye zinatokea ama leakage hapa ndani. So ukirudi kwa corridor hapa kulikuwa na open area kidogo somehow ambayo ilikuwa ina host huku two washrooms ambazo ni za hizi bedroom zingine tatu, and on the other side kulikuwa na room which ina act kama prayer room ama office room. Hii iko hapa, na ukitoka hapo kulikuwa na another bedroom karibu na master bedroom, na mlango zimeangaliana na ya master bedroom, ambayo nilikuwa naona hii ni ya wale watoto wamegraduate kutoka kwa bedroom, wanakuja wanaishi hapa karibu na bedroom penye mama yao anaenda na wabembeleza, wanalala, alafu anarudi kwake. So this was the other room ambapo iko a bit bigger. Taenda haraka kwa sababu si it's not very clear. So huku ndio kulikuwa na master bedroom. Hii nayo ilikuwa kubwa. Hii inakaa kama whole house ya mtu fulani mahali huko ushago, eh? Ina measure around 16 by 17. Hii yote ni master bedroom, na hii ilikuwa en suite, iko na washroom yake huku, na hii washroom after nimefanya roofing, kuna extension nitaiwekea kidogo to make it more bigger, ikuwe na mahali pa kuweka ile S-trap toilet. So this is the room, this is the roof, kila kitu kiko shwari. So we have done this house. Nilisema hii nyumba kujenga you need foundation stones 2000 feet and you need 3000 pieces of 6 by 9 machine cut stones. Hizo ndo zitakusaidia kujenga hii nyumba. 3000 plus the other 2000 foundation stones. Ukipata hizo upate ile tipa ya 35 tons, ile tunaita mguu 10, upate hizo tipa tatu za ballast. Na pia material nilisema inategemea na penye huko. Kama huku hii ballast inakuja na 35,000, upate tatu hizo, alafu upate sand tena hizo mguu 10 nne, unasimamisha hii nyumba at this stage, alafu unanunua chuma D10 na D12, alafu ununue wall pass, binding wire na zile mbao za kukoroga lintel. Wewe umemaliza bwana. We niulize quotation ya hii nyumba. I want everybody to own a house. So this house is here. It's nice, it's good, it's very fine, na mimi nataka kila mtu akuwe na nyumba. So whoever is interested na hii service, whoever amependezwa na hii kazi, whoever amependezwa na hii nyumba, just call me Ken. My number 0715174486. So today we were sharing joy ya kumaliza hii kazi, and the next joy should to be shared should be of your house. So thank you all. At least tumepiga story kidogo kuhusu hii nyumba. So may God bless you. Mungu awajalie pesa tuje tuwajengee nyumba zingine kama hii.